Dada analia, Matatizo anakataa kumsalimia mama yake. Roho inamuuma mtoto analia. Mama, alafu badala hapo mama mtu akaitwa, haya rudi ndani, muda umeisha. Sasa mama kila akimwangalia mtoto, roho ilikuwa yani namchechema mtoto wangu, kumbe ni mzuri, ni hivyo. Mtoto analia, anamwambia mama, mama mdogo, tumuombee mama, Mungu amsaidie atoke. Mama leo tusali pamoja mama mdogo, sawa? Mama mdogo wake anamwambia usijali mwanangu, mama atatoka. Nampenda mama yangu. Japo yeye alishakuwa ameshaamini mimi ni ndo mkosi. Mtoto anaongea, mtoto kama kijitu kizima. Miaka 8 unajua ni mtoto anaweza kujielezea vizuri. Hivi mnajua eh? Basi. Nenda mama sagalumba sagalumba. Dada akakaa jela mwezi wa kwanza, mwaka wa kwanza, mwaka wa pili. Sasa ikafikia hatua mtoto kila siku anakuja na mama yake mdogo. Mpaka yule mtoto akafungua kinyongo kwa mama yake. Mtoto hana kinyongo isipokuwa akaona mimi nitakuwa natoroka shule na kuja kumsalimia mama yangu. Mtoto anatoroka shule, anakuja pale kituoni, mara wamkatalie, siku nyingine wampe ruksa ya kuonana na mama yake, yeye achoki, anakuja pale anamsalimia mama yake, anaondoka. Unaambiwa siku hiyo mtoto, yani mpaka maafande akawa amemzoea. Akimwona, jamani, haya Matatizo kashakuja kunyonya jamani. Haya Matatizo nenda kanyonya, unamruhusu aingie mule mule gerezani. Matatizo anamuona mama yake akiwa katika hali ya uchafu, afya dhaifu. Anamwambia mama, hivi unajua utatoka na mimi nitapambana utoke. Mimi nasali mama. Sasa zile kauli mama zinamvuruga, yani unajua zinamvuruga. Mimi nasali. Mimi nasali sana mama. Nasali kwa ajili yako, yani mama wewe humu ukai muda mrefu. Tutamuita Mungu kwa namna yoyote na mama mdogo. Kadri Mungu si anasikia giza maombi ya watoto. Mimi mama nakuombea sana. Sawa mwanangu. Mama mtu anatamani niseme nini mimi nani? Mtoto anambusu, mama, ngoja nikuache. Mimi mama nafanya naendaga mazoezini kwa ajili ya mpira. Kwa hiyo nikitoka shuleni napumzika kidogo naenda mazoezini, nikishatoka mazoezini ndo napata na muda na wewe wa kuja kukuona mama yangu. Sawa, nakupenda. Anambusu. Anaondoka. Basi ndo siku zikawa zinaenda hivyo. Baada ya miaka 3 taarifa zinatoka hospitali kwamba yule mtu ameumia, aliyeumia amepona. Lakini yule mtu alivyosikia kwamba kuna demu tulimfanyiaga mtungo mtangala alafu amepelekwa kituoni, yule mtu akaingiwa na imani, ngoja niende, kama shida ni mimi nimeshapona. Na kitendo alichokaa miaka hiyo yote kashapata funzo, inatosha, ngoja niende. Kaka anaenda, anaonana na mapolisi, anawaambia. Dada anatoka, anakuja anaambiwa amekuja kutoa huyu namfahamu. Dada anamkumbuka yule mtu. Dada anamkumbatia, pole. Yule mkaka anamwambia asante. Kimoyomoyo bwana, huyu dada akati ananihadisia hii story ya kwenye hiki kipengele, nikasema huyu dada alivyokuwa penda penda sija akampenda kisa akambomoa kichogo. Basi kweli jioni ilivyofika wakapigiwa ndugu zake, ametoka, wakaja na mama mtu mdogo, mama Matatizo na Matatizo mwenyewe. Huko mama yake mzazi yule aliyohukumiwa naye katoka, yuko nyumbani huko. Ila siku hiyo wamekuja hao wawili, wamefika paka pale. Walivyofika tu paka pale, huwezi amini, anafurahi, nimeruhusiwa, nimeruhusiwa. Mtoto ndo alipiga kelele, akapiga goti, asante Mungu, asante Mungu, asante Mungu, asante Mungu. Paka watu kituoni, watu wanasema, jamani, mtoto huyu jamani, yani ana moyo Yani anafurahia, yani asante Mungu kwa kujibu maombi, asante Mungu, Mungu. Yani anapiga, anasali pale pale kituoni, anasali, mtoto anazunguka, yani unajua ile ana furaha. Mama Matatizo anamuona mwanangu huyu ndo nilimuona Nux. Leo anapiga goti, ananiombea mimi, anamshukuru Mungu kwa niaba yangu. Kweli mimi nastahili kuwa, yani kutokuwa mama. Mimi ni mama jangili.
Matatizo anamshika mama yake, anamwambia mama, nashukuru Mungu kupitia hili amejibu na umetoka. Na nashukuru Mungu pia kupitia hili kanijibu kwamba mimi sawa ni matatizo kwako, lakini sio matatizo kamili, ni nusu ya matatizo. Nimeyasababisha mengi kwako mama, najua. Lakini nashukuru Mungu nimemuomba yani kwenye hili na umeruhusiwa. Mama anatamani kufuta zile kauli alizokuwa anaziongea, kumuita mtoto laana, kupiga piga tumbo mimba itoke. Wanabebana, inachukuliwa bajaji pale, wabebane pale, yani waingie kwenye bajaji, wanaondoka mpaka Maka. Wamefika kwa huyo mdada, wamefika tu kwa huyo mdada, wakamkuta mama yake. Dada anamkuta mama yake mzazi kakonda, naye si alikuwa jela, naye mjela jela. Wanakumbatiana, hiyo ni huruma. Mtoto anamwambia mama mdogo, mama mdogo, nimefurahi kumwona mama na bibi wameonana jamani, mimi nafurahi mama. Yaani unajua ile mtoto analaa, yani jamani nyinyi, mtoto wa kiume afu HB jina aliendani nalo kabisa, aendani nalo, lakini mtaani kapata umaarufu kulingana na hilo jina lake. Basi wakarudi zao nyumbani, wamerudi nyumbani, maisha yakawa yanaendelea pale. Lakini siku hiyo alivyorudi, unaambiwa yule mdada sikaolewa, anaishi na mwanaume. Yule mama yake mdogo sasa, ambaye ndio mdogo wake, alikuwa anaishi na mwanaume pale, anaishi na mwanaume. Baada ya kumaliza chuo anaishi na mwanaume, na ndo amemlea huyo mtoto mpaka kufikia ukubwa huo, kwa matatizo, kwa heka heka, lakini ndo amemlea. Yule shemeji anarudi anakuta tena mjelajela mwingine kaongezeka. Unajua bwana wewe, nyumba ya mtu nyumba ya mtu tu. Wanasalimia, shemeji anajibu kwa unyonge, salama, karibuni. Yaani ile karibu unajua kabisa hatutakiwi. Mwanaume anaenda ndani anamuita, mke wangu. Mke wake anaenda. Zogo ndani. Haiwezekani. Mimi nimekuoa wewe, mama yako awepo hapa, mama mtoto wa dada yako awepo hapa, leo dada yako mwenyewe awepo hapa. Siwezi kulea mimi kiasi hicho. Lazima apungue bwana, mimi siwezi mke wangu, utanitia tu laana hapo. Kuniona mimi nitaonekana mimi mbaguzi, lakini mimi siwezi. Huwezi kulisha mume wangu, huwezi, mimi siwezi. Makelele ndani nyungu mzima. Mama mtu akasikia yale maneno akamwambia, mwanangu, tutoke nje ili dada yako akitoka ndani asijue kama tumesikia wala shemeji yako, wajue hatujui kinachoendelea. Kweli wakatoka nje. Lakini walivyotoka nje tu, ghafla mtoto naye anakuja sasa, huyo Subira, ambao wale watoto tunawaambieni wapo mapacha, walikuwa wanampendaga sana dadao. Akaja akamwambia mama, vipi? Hamna. Mbona mmekaa nje? Alafu mama, kesho inabidi uende kwa Kulwa. Uende ukakae naye kule nani, uende Dodoma ukakae naye. Mama mtu akamwambia sawa, haina shida, wewe tu mwanangu, mimi niandalie tu nauli, mimi hata kesho asubuhi naondoka. Akamwambia sawa mamangu. Lakini kwa kuwa na yule dada alisikia kile kitu, mama mjelajela wa pili akamwambia na mimi nitaenda na mama. Akamwambia hapana, matatizo yanakuhitaji sana, wewe utabaki hapa. Akamwambia hapana, mimi naenda na mama. Akamwambia hutaki kukaa na mwanao? Hivi muone mwanao amefurahi kukuona wewe? Sawa, nitabaki. Basi mama mtu amesafirishwa pale Mbengele wakwawa watatu, mdogo mtu, dada mtu na mtoto wao na mume, jumla wanne. Basi sawa, maisha yakawa yanaendelea, unaambiwa zingira zingilo, zingira zingilo, yani mambo yanaenda narudi, mambo yanaenda, mradi wanaendelea bana. Siku ya asubuhi anapewa taarifa, mtoto ameshinda katika, anachezea timu ya watoto yani amepata nafasi kuchezea timu ya watoto na wameingia kwenye shindano la ambalo kama itatokea watoto watatu wameshinda watapatwa ofa ya kwenda kusomeshwa Marekani na kujiendeleza na kipaji chao. Hiyo taarifa anavyopata kwamba mtoto wake anachezea timu ya watoto Tanzania, mama anafurahi. Kocha wao anapiga simu tena nyumbani, jamani, nimesikia taarifa hiyo, hivyo basi. Mama mtu anaona da, mimi nilikataa mwanangu asisomee, kumbe hivi vitu jamani, basi sawa.
Tunatakiwa aje Matatizo hapa kesho mapema, mmwambie aje kesho kuna ofa yake hapa, kuna zawadi wanapewa. Kweli akaenda kule Matatizo akapewa zawadi, madaftari nini, wakapewa na 500,000. Matatizo anarudi nazo 500,000 nyumbani, anafurahia. Mama, mama, jamani, mamdogo, hela hizi. Lakini hizi hela hizi nataka niwaambieni kitu. Mamangu utachukua 100,000. Hapana. Mama utachukua 50,000. Alafu mama mdogo ndo achukue 100,000. Umeona? Alafu mimi na wewe mama tutachukua 50,000 50. Alafu hii 300,000 nataka niipeleke kwenda kununua vitu vya watoto vitu kwa ajili ya watoto yatima. Mama, nimetoa 50,000 mimi kwa sababu shati langu la shule limeisha, kwa hiyo nitachukua, kwa sababu wewe unakula hapa hapa, tunakula hapa hapa mama. Ndio maana hii nimempa nani mama mdogo, kwa usijisikie vibaya mamangu. Akambusu kwenye paji, wala usijali mwanangu, hii yenyewe kubwa. Ambia wewe usijali mama. Ila kesho nataka twende wote. Nataka ninunue zawadi niwapelekee watoto yatima. Yaani mama anamfikiria mtoto, moyo huyu kaupata wapi? Mbona mimi nina roho mbaya? Mama kila akijiangalia naona kae ndani na mwanae. Basi huwezi amini. Mtoto akabeba akafanya shopping akawapelekea kule watoto yatima, watu wakamshangilia, jamani. Wewe upo, watu wamefurahi kumuona naye, na kwambia wamefurahi, na kwambia alienjoy huko, akarudi nyumbani. Basi maisha yakawa yanaendelea hivyo hivyo. Ile japokuwa pale alikuwa anapitia maisha magumu, maana alikuwa akipika chakula labda akiwa anakula, wakitokea shemeji yao alikuwa na mdomo, yani atawanyanyasa. Ndio maana una baba unakula kula tu hivi, sijui nani na nini, yani kukula na kula kuwa na baba kunahusika vipi? Kwa hiyo yule Matatizo alikuwa anasemwa mpaka mama mtu anamuita jikoni. Kwa hiyo mwanangu, ndio unavyoishi hivyo na babako mdogo. Lakini mzoee tu, huyu anasemaga hivyo hivyo. Mimi nishamzoea. Basi sawa, maisha yakawa yanaenda hivyo. Bwana, imepita kama mwezi. Mtoto anaendelea kufanya mazoezi yake. Siku inapigwa simu nyumbani. Halo, tunaongea na mama yake Matatizo, amepigiwa sasa mama yake mdogo ambaye anamlea ndo alijiandikisha kama mama. Ndo mimi, basi sawa, Matatizo ameshinda. Amekuwa mtu wa kwanza. Inahitajika afanyiwe interview hapa. Lakini pia kwenye ma interview kwenye maredio makubwa makubwa haya. Lakini pia anatakiwa aende Marekani. Watu wote nyumbani wanashangilia, shangilia, shangilia. Haya mama, kesho nataka, haya dada, sasa anamwambia dada yake, kesho natakiwa uende kwenye interview wewe. Mimi siwezi kuenda, nenda wewe ndio umemlea. Nenda wewe mama. Wewe nenda dadangu, wala usijali, wewe nenda. Kweli unaambiwa anaenda kwenye interview. Wewe ndo mama wa Matatizo? Ndio mimi. Hongera sana. Kwanza tunashukuru mtoto umemlea kwenye misingi ya hofu ya Mungu, umemlea kwenye misingi ya heshima. Mtoto ana heshima sana. Yani alafu pia ni ana ushujaa sana wa kufanya kitu. Yani yeye kujaribu lolote lile kwake ambalo linamwekea manufaa. Jamani huyu mtoto kiukweli, mama anapewa CV, mama analia. Ni machozi hadi mifua mikamasi. Analia. Lakini mtoto amechaguliwa kwenda Marekani, na kwenda Marekani itabidi aende na mzazi mmoja. Kama ni baba, kama ni mama, ila awepo mmoja ndo ataenda kule. Lakini pia watapewa, mshindi wa kwanza atapewa milioni 5, mshindi wa pili atapewa milioni 3, na mshindi wa tatu atapewa milioni 2. Nye furaha iliyoje. Mama anafurahia, yaani ile kushangilia mama mtu anashindwa kwa sababu anajiona kabisa mimi ni mnafiki. Basi unakuta asante Mungu, asante Mungu. Mtoto anamwambia mama, umeona matatizo yanazidi kupungua. Yaani mimi jina langu linazidi kupungua. Mama anazidi kutia imani, ipo siku tu utaamini mimi shujaa wako. Yale maneno mama anamuuma, na kweli paka hapo kashathibitisha huyu ni shujaa. Unajua kiswa kila unapozaa kinachokuja mbele yako kikikutia majaribu siku mbili tatu unaanza kukashifu. Kuna muda mwingine muombe tu Mungu. Basi mtoto nakwambia amerudi nyumbani furaha furaha ili weje pika vyakula. Siku hiyo naambiwa hadi baba mdogo yeye alishangilia. Unajua tena pata hela. Yaani wote utaitwa mfalme. Yaani hata kama umechoka mbaya utaitwa mfalme. Hata umechoka mbaya utaitwa mfalme. Basi taarifa zile zinafika, mara mama wao kule anapiga simu, mama wao mzazi, jamani, nimesikia mjukuu wangu amefaulu anaenda Wapi huku, wapi huku, wapi huku? Marekani. Ah, nimefurahi. Mama yake, kwa hiyo anaenda na mama yake ama niende mimi bibi? Ah, we mama tulia, naenda mimi mwenyewe mama yake. Mama matatizo anafurahi, mama pambe. Basi hela hizi itabidi milioni 1 hii niache hapa nyumbani dada, hii nyingine niende na matatizo, kwa sababu matatizo yanaonekana anapendelea vituo vya watoto yatima. Tuende tuzunguke leo vituo vitatu viwili kabla hatujaondoka kwa ajili ya kuvinini. Mtoto anamtia mama mtu kwamba ushujaa na anamfundisha utu. Maana mama mtu alikuwa afikiriagi mambo haya kwenda kwa watoto yatima sijui kwa nini nini. Ha! Furaha iliyoje. Nyumba imechangamka. Kwa hiyo tarehe 2 mjiandae, mtakuwa mnaondoka. Passport, visa ni chini yao wadhamini. Passport ya mtoto na mama chini yao wadhamini. Jamani, watu wanafurahi, piga kelele, nakwambia humu nyumbani matatizo mwenye, asante Mungu, asante Mungu. Naambiwa siku hiyo matatizo siku mzima kulala. Mpaka mama yake unaambiwa anaenda anagonga hodi, matatizo afungue, anasali. Yaani anakuambia mama mtu anakuambia kwa mara ya kwanza namuona mwanangu anasali mpaka asubuhi. Sijui mwanangu kalala saa ngapi, mimi nimepitiwa. Mtoto anasali muda wote. Basi huwezi amini. Ilivyofika hiyo asubuhi watu wana nini nini, matatizo naye akaenda kanunua vitu vya kuondokea, tranka, nguo kidogo nini, aliambiwa baby masweta kwa ajili ya baridi nini. Basi wakajiandaa na safari. Wamefika airport na kwambia kwanza familia mzima inawasindikiza. Hadi shemeji siku ya kwenda kazini, watu wote na wote. Hadi majirani wa Akiba wanamsindikiza matatizo wao. Walikuwa wanampenda sana, unatuacha. Wamefika pale airport na kwambia mama huko kutoka Dodoma alitoka kuja kumwaga mtoto wake. Nyie wamefika pale na kwambia airport shileko shileko, shangilia shangilia, wakakutana na watoto wawili ambao nao wamefaulu kwenda huko nje, ndio waliopangiwa nao siku moja ya kuondoka. Wakafahamiana, wakapeana namba, jamani mkaishi kwa upendo, mama matatizo, ukaishi na mama wenzako au vizuri pia hivyo. Basi safari kaanza, watu Marekani. Wamekaa badala ya mwezi, wanaenjoy, wanaenda wanapelekwa sehemu za kula, za nini, wamefikishwa kwenye majumba mazuri. Siku hiyo mama matatizo kakaa, walikuwa wameenda, walikuwa wametoka ile watoto wote wanakushatanishwa walioshinda. Lakini wakakutanishwa na watu walioshinda kutoka nchi za huko. Basi walivyofika fika, nakwambia mwenyewe kuna mzazi mmoja akamwona mama matatizo mbabu, kibabu cha kizungu. Kilivyomwona mama matatizo kikampenda, kikasema jamani, nimekufananisha na mke wangu. Mke wangu alikuwa hivyo hivyo. Nilioa Mtanzania. Yaani hivyo hivyo unavyoona wewe. Basi zikaanza pale kupeana namba, maisha yakaendelea tu jamani. Na katisha katisha ili muelewe. Sianze kutaka kujua paka walivyotongozana. Basi. Wakina mama wakawa wanasomea lugha huko na kuambia waweze kuongea na wenzao hivyo. Maisha yakaenda hivyo. Maisha yanaenda hivyo. Basi siku hiyo akaalikwa chakula na yule baba akamwambia namtaka mtoto wako matatizo. Sasa yeye matatizo alikuwa anamuita matatizo. Matatizo na wewe na wengine tutakula chakula pamoja cha usiku. Mimi sana Tanzania na siku ya rudi nyinyi Tanzania tutarudi wote na mimi. Yaani watarudi naye na yeye akazurura. Akamwambia mimi nilienda Zanzibar. Mzungu huyo. Sasa nakwambia wameenda wamekula wakatambulishana, mtoto yule wa matatizo na yule mtoto yule mzungu akawa wamejuana. Basi akamwambia matatizo. Sasa matatizo hapo hivyo anakuwa tena mtoto matatizo, mama akamwambia matatizo utakuwa unamuita baba. Na yule akaambiwa ana wewe nani utakuwa unamuita mama. Hivyo maisha yakawa yanaenda hivyo. Pambe tu pambe, pambe tu pambe. Basi wakawa wanawasiliana wale, wakaanzishiwa, akaambiwa yule mwanaume akamwambia mimi hapa nina hela. Nina migahawa yangu. Yaani yule dada ana bahati ya migahawa, nina hoteli zangu, lakini nilikuwa nakushauri ukiachana na wewe tu kuingia kupika au kujipatia pesa, ukipata kama unajua kusuka hapa huku nje utapata hela sana. $50 kusuka. Basi dada mtu akawa anasema sawa, mwanaume akampa hela ajifunze kwa online, lipia chuo. Basi dada mtu akawa anajifunza huku anawaambia nje, huku anawapigia simu wadogo zake, nitawatumieni simu, anawatumia. Yaani mambo yanakuwa, mambo yanaenda. Dada ana shida. Mwanaume akaonyesha upendo wa dhati, sio ule upendo fake ule.
Mwanaume akamwambia basi sawa, mimi nataka nikukatie uwe raia wa huku ama niwe raia wa kwenu huko ndio nakuja. Lakini ukiachana na hivyo mimi nataka nikuoe. Basi mama mtu anaenda kumwambia mtoto. Badala hapo kuongea matatizo. Babako yule anataka kunioa. Nani? Ndio yule mzungu. Matatizo alifurahi, mama kubali. Nakumbuka mama mdogo aliniambia unanichukia kwa sababu ulikosa ndoa kisa mimi. Kubali mama, kubali, moyo wangu utakasike. Basi maisha yakawa yanaenda hivyo. Unaambiwa dada anajiposti kila siku mtandaoni. Mtandao gani asiposti? Sasa watu DM zikawa nyingi, tulisoma wote. Hii jamani hongera. Wauza wenyewe wengine walikuwa wanafanya migahawa huko Tanzania, wana comment kule jamani hongera. Hivi na hivi, kumbe una mtoto. Mara hivi hivi unaambiwa siku hiyo Yohana, baba yule ambaye alimpa mtoto yule bodaboda, akatuma message. Mimi Yohana, mama mimi Yohana. Manake mtoto hakumficha, mtoto alikuwa anaitwa Matatizo Yohana, baba wa huyo mtoto. Naomba nicheki na shida na wewe. Nisamee kwa yote yale yaliyopita, barua, namba yangu hiyo hapo. Itapendeza ukipata message hata ukinitumia namba yako. Dada anaangalia kuisoma ile message, hata kukoa. Kwani mata kidude cha kublock kiko mbali, akamblock. Yaani hakutaka kabisa, unaambiwa. Basi dada akawa anaishi. Mara siku hiyo akakutana na message ya Hashimu. Hashimu anamtumia, wewe umeenda Marekani? Akaona kimya, message haijajibiwa, akatuma tena message. I say, na nitafute namba yangu hiyo hapo, ama niwekee namba yako, nataka nikutumie kiasi ulichokuwa unanidai. Dada akaambia, wewe sikublock, nataka uone mafanikio yangu, wewe mbwa ulionitumia ukajua mimi sitofanikiwa, kula yako ndo kaniona mimi mshahara wangu, sikublock. Akamjibu, mimi hela za hizo change sasa hivi haziko kwenye kiwango changu cha kukamata dola. Kwa hiyo hizo change mpe mkeo. Kwa njonjo. Yaani maisha ndo akawa ameenda hivyo. Dada badilika, kila mtu jamani, Eliza amekuwa mzuri. Eliza akaanza hadi kupaka cream. Mnanang'aa kutoka huku mpaka kule, yani kama jua. Nyie. Basi maisha akaenda hivyo, dada akaolewa na yule mwanaume, aliwashirikisha wanawake wenzake pale, akamwambia jamani, wewe olewa. Mimi sasa hivi ikitokea Baba James ameniambia uko Dar es Salaam, nimepata mchumba huko, namwambia Baba James hata kama hatujagombana nitumie talaka sirudi. Kwa hiyo wewe olewa. Basi yani huko mambo yakawa pambe, wanaishi vizuri, nakwambia mambo yani sijui unanielewa. Basi mwanaume akamjengea Tanzania huku, akamwambia tafuta kiwanja Tanzania, akawa anampa hela. Kwa hiyo hela mwanamke akawa anachagua, naambiwa jenga jenga vinyumba vyake vya historia, yani vya nyumba za nini, kwamba mimi hata nikirudi Tanzania sina shida. Mjengea mama yake nyumba, mama yake amia, ndugu zake. Unaambiwa dada alikuwa na shida. Basi na story yetu ndio ilipoishia. Dada maisha yake akampata, aliaso sana, lakini baadaye akapata hali sahihi. Na aliamini mtoto wake ndio matatizo na kumpa jina gumu kama hivyo, lakini Mungu alimuonesha kwamba huyu huyu atakutoa kimasomaso. Jamani, kumbukeni hapo, vyote hivyo vimetokana na huyu mtoto matatizo ambaye mama alimchukulia kama mikosi. Mimi nipende tu kuambieni, share, like, comment, lakini pia kama una matatizo sugu kuhusu afya, UTI sugu, PID, kisonono na magono ambayo yakauki, jamani, una tezi dume linakusumbua, una kansa ya maziwa, saratani, jamani ni cheki nikusaidie. All in all, mimi nawapenda, niseme bye bye. Nawapenda sana sana, asanteni kwa kuwa pamoja. Lakini Monica nitaiweka. Ili Monica niiweke, lazima muwe mmesubscribe YouTube channel yangu. Nawapenda. Bye bye.